Unaenda.
Swali la kizushi mheshimiwa. Unadhani rais anamsikiza Deputy President?
Mbona asimsikize? Na kila yeye ni deputy president wake. Mbona asimsikize?
Baada ya rais kuweza kufoka maneno makali sana kuhusiana na wabunge ambao wanapiga siasa ya, lakini hawafanyi kazi, kama timu Tangatanga mmepanga kuchukua hatua gani ama jukumu gani?
Sisi tutaendelea kufanya yale mambo ambayo tunafikiria ni muhimu kwa wale watu ambao walitupigia kura.
Kwa hivyo mtaendelea na harambee?
Sisi kama wajumbe hatuwezi kuacha kufanya harambee, tunaendelea kufanya harambee. Yeah, accounting officer wa bunge ni clerk of the National Assembly.
Naam. Aha.
Rais ni mkubwa wa executive. Speaker ni mkubwa wa bunge.
Naam.
Chief Justice ni mkubwa wa judiciary.
Naam.
Kwa hivyo kila arm ya serikali iko na mkubwa wake na kiongozi wake.
Na kiongozi wake. Naam.
Tunaweza msikiza rais katika parliamentary group meeting kama anatuambia enyewe hapa kama watu. Unajua rais akiongea kama party nitatii safari hiyo, lakini kulingana na uendeshaji wa shughuli ya kama mjumbe katika eneo bunge langu, mimi mwenyewe najua formula ambayo naitumia, ambayo nitaifanya, sababu mimi ndo nilifanya campaign katika eneo bunge langu nikachaguliwa.
Lakini hivi huwezi msikiza. Naam.
Watu wa eneo bunge langu walinipigia kura si kwa sababu ya Uhuru Kenyatta, walinipigia kura kwa sababu ya zile sera ambazo nilikuwa nikiwaambia nitafanya. Na wakati mimi nafanya harambee, hiyo harambee ni ya kusaidia watu yangu, na niko na uhuru wa kikatiba ya kumtafuta mgeni yeyote wa heshima yule ambaye atakubali, hata kama ni Chief Justice akikubali kuja kuwa guest of honor katika harambee, hafla yangu akuje, atakuja.
Naam. Naam.
Kama ni waziri fulani akubali kwamba kuja akuwe mgeni wa heshima katika hafla yangu ya harambee, atakuja.
Naam.
Kama ni bishop fulani, kama ni naibu rais akishakubali kwamba atakuwa mgeni wa heshima katika hafla ile ya uchangisho wa hela na akuje, hiyo ni kazi ambayo niko tayari kuifanya kuendelea mbele.
Kwa hivyo mnaalika mtu yote yule ambaye mmejisikia kumwalika.
Yule ambaye anakubali kuja, hata rais mwenyewe akikubali kuja kuwa mgeni wa heshima katika hafla ya kuchangisho fedha katika kanisa, katika vikundi fulani katika eneo bunge langu, mimi nitafurahi na atakuja.
Naam. Na ni lazima awe na hela.
Unajua, of course lazima, si kwamba lazima awe na hela, si lazima tu awe na hela peke yake, lazima awe mkarimu, asiwe mchoyo, awe willing yani kucontribute.
Naam. Au vipi? So naam. So
Unajua, kuchangisha katika harambee is not a matter of having or not, but it's a matter of willing and na katika ile hali ya kutokuwa mchoyo.
naam. Yeah. Naam.
Unajua kuna tofauti ya kuwa kukosa pesa na kuwa na pesa alafu wewe ukuwe tu ni mtu ni mchoyo.
Timu Tangatanga mnasema kwamba rais amepanic, kwamba hataki mtu mwingine achipuke katika eneo lake kama kingpin eneo la Central. Ndio maana sasa hivi anatapatapa na kupiga kelele. Kama timu Tangatanga, au hiyo kauli ni kweli ama ni watu wanawasingizia tu?
Mimi sijui, nafikiri utaulizia yule ambaye amesema rais anapiga kelele kwa sababu wengine wanajipuza. Mimi sijui kama kuna wengine wanajipuza kule Central ambao wanafanya rais anakasirika. Kwa hivyo ile swali na ningeomba kwamba umuulize yule ambaye amesema. Mimi sijasikia pale popote.